Kwa majina naitwa Morine Willium. Napenda kuendelea kuzungumza na vijana kuweza kuwakumbusha katika siku chache hizi zilizotubakia, siku za kuenda kuchukua fomu katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi yetu na taifa letu la Tanzania. Vijana wenzangu, kuna dhana ambayo inatusumbua sisi kama vijana, mojawapo ikiwa ni uoga. Uoga ni dhana mbaya ambayo inatutafuna vijana kwamba hatuwezi tukasimama kuweza kuwania nafasi mbalimbali katika uongozi mwaka huu wa uchaguzi. Alafu kwa nini uwe na uoga kama mtu unajiamini? Alafu mimi naamini kwamba waoga wote sio wazalendo, waoga wote sio waadilifu, na waoga wote sio wa taifa. Mtu ambaye ana nia ya kuikomboa taifa lake, kuikomboa jamii yake, wananchi wake na sehemu yote atakayoweza kuishi na kutumwa, akiwa na uoga hawezi akafanya yote hayo. Lakini asipokuwa na uoga ataikomboa nchi yake na taifa lake. Vijana wenzangu, tunapoenda kuchukua hizo fomu huko tuliko, katika mikoa yote, wilaya zote, kata zote, ni lazima tujiheshimu kwa gharama zozote. Usije ukawa hujiheshimu, hujitambui, unaenda kuchukua fomu. Kijana mwenzangu, hautakubalika. Jitathmini kwanza. Unaweza ukasimama? Unaweza ukalitetea taifa? Una uchungu na wananchi wako? Una uchungu na taifa lako? Na wewe ni mzalendo, ni mtaifa na ni mwadilifu? Kama umejichunguza hivyo, basi na heshima ndani yako ipo, na kujiheshimu kupo, na kujitambua kupo, tena unajielewa. Ni kwa nini napenda sana kuzungumza na vijana? Hatuna nafasi nyingine tena vijana ya kusema kwamba tunaweza tukajijengea au tukajigroom nje na huu wakati wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye anapenda haki, ametawala mioyo ya wananchi wake, ametawala mioyo ya watu wake, hajatawala akili. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameiteka nchi ya Tanzania, ameteka utaifa wa Tanzania, ameteka taifa la Afrika, ameteka taifa la dunia kwa sababu ni mzalendo, ni mtaifa na ni mwadilifu na ana hofu ya Mungu. Sasa wewe kijana mwenzangu, huko uliko, jitathmini. Je, utakuwa ni kijana mvunja nchi na amani ya wananchi au utakuwa ni mjenga nchi na amani ya wananchi? Usije tu ukasimama alafu huna ule upendo wa nchi yako, utaifa wako na wanajamii wako. Alafu tena pia ni kwa nini nasema tuendane pamoja sambamba na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwenda kuchukua fomu? Ni kwa sababu gani? Hata leo mheshimiwa akisema nenda sehemu fulani kafanye kazi fulani, utakimbia haraka, utainuka haraka kwenda kufanya hizo kazi. Lakini ukikaa kubweteka, unadhani sasa tukisema tuwaache hili swala lipite, ni nani wa baadaye atakayeweza kutusimamia? Tuwe watu wa kunyenyekea kwa wazee wetu, kwa kuwaomba ushauri kwamba tufanye nini, tuchukue jukumu gani ili tuweze na sisi kufika huko. Tunapopokea vijiti vya wazee wetu tuweze kujitathmini na kuyatambua haya yote. Tena pia tujadili jamii na sio ukabila, sio udini wala vyama. Maana sasa itaibuka vijana tunasema mimi ni chama fulani, mimi ni dini fulani, mimi ni kabila fulani. Vina tija gani katika kujadili, katika kuleta maendeleo ya taifa letu na dunia kwa ujumla kama tukiendelea kujadili vitu hivyo? Vijana wenzangu, tuepuke kujadili hivyo vitu. Ndio maana nimesema ni lazima ujiheshimu kwa gharama yoyote ile. Uweze kujua unapoenda kuongoza kuna makabila mbalimbali, kuna dini mbalimbali, tena na sio dini na imani mbalimbali. Uwe mwadilifu. Kijana mwenzangu, wewe kama wewe uweze kutengeneza maisha ya wananchi wenzako na ya taifa na wewe mwenyewe pia.
Usiwe ni mtu wa tamaa. Pia uwe ni mtu ambaye unaweza kuwa na mwonekano mpya, una ule mwonekano wa kuweza kuikomboa jamii yako kwa wakati huu na wa baadaye. Usikurupuke eti tu kwa sababu ni kijana basi utasimama, huwezi ukaenda kuikomboa nchi yetu na taifa letu. Hapana, tunahitaji kiongozi ambaye ni kijana, ambaye ana akili timamu. Utaifa ndani yake ni mbele kuliko maslahi yake yoyote. Kijana, nasisitiza tena, utaifa wa taifa lako, jamii yako uwe mbele zaidi kuliko maslahi yako wewe. Waangalie wananchi wako watakukumbuka kwa lipi? Waangalie wanajamii wako watakutazama kwa lipi? Acha alama katika jamii yako, ujue kwamba jamii yako itakutazama. Uwe kioo kitakachozungumzika kwenye vinywa vya watu, kumbukumbu za watu kama Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, na jinsi alivyo Magufuli sasa. Hata waheshimiwa waliopita wakina Kikwete, wakina Benjamin Mkapa, wakina Ali Hassan Mwinyi wanazungumzika kwa sababu waliweza kuyafanya yale walioyafanya kwa wakati wao. Na saizi kwa huu wakati wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tuweze kushikamana kwa hekima, busara. Uwe ni mtu ambaye unaweza ukatuongoza kwa hekima, busara, uadilifu na kupeleka mbele utaifa, lakini ukarudisha nyuma maslahi yako binafsi. Onyo kwa vijana. Onyo kwa vijana. Isije ukawa kijana unataka kugombea nafasi yoyote ile alafu una maslahi yako binafsi. Usije kujua kwamba hautotambulikana, hautojulikana. Jitambue kwamba utajulikana kwa njia yoyote ile. Kwa ujitathmini vyote hivyo kwamba je, utatanguliza utaifa wako mbele, utakuwa mwadilifu, utakuwa mzalendo? Na hata sasa ni mzalendo. Usikurupuke. NEC itaamua. Usikurupuke. Taifa la Tanzania litaamua. Wananchi wako wataamua. Uwe ni mtu wa kuzungumzika kwa mema. Uwe ni mtu wa kuzungumzika kwa busara. Usiwe mtu wa kujaa maji ya sifa kwenye moyo wako. Hautotufaa kama vijana wenzio. Uwe ni mtu ambaye utatusemea kwa haki, utatutengenezea nchi yetu, utalijenga taifa letu, utajenga wananchi wako kwa hoja madhubuti ambazo zimesimama. Asanteni kwa kunisikiliza.